Niliona yote yanayotokea na nikaongea pia na baadhi ya vyombo vichache nikivijulisha hali ambayo itatokea, na nikasema sasa kwamba ninaona kuna nini, kuna roho ya mauti inaifuatilia familia ya Clouds Media. Naona ajali inatokea. Umeelewa vizuri? Vitu ukiingia akaunti zangu za Instagram utaona hizo clip.
Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye rehema, ninakushukuru kwa ajili Mungu ya msiba ambao Mungu umetokea. Asante kwa ajili Baba ya kumsamehe na kumtakasa mtumishi wako Ruge Mutahaba Jehova. Baba, leo asante kwa ajili ya maono ambayo Mungu umenipa, ambao Bwana ya kwamba umempokea, umemkaribisha katika ufalme wako Mungu mwenye rehema. Bwana Yesu mwenye rehema Jehova, ninaweka safari ambazo Jumamosi ya kesho wataanza kwa Jehova. Tazama Bwana majeshi, mwili utago Dar es Salaam na utastafu Jehova, na kuna watu wanasafiri kwenda Bukoba kwa usafiri wa ardhi na usafiri wa anga. Ninaweka safari zote, ninakabidhi Jehova, ukasimame ukazipiganie, nami ninavunja roho za ajali.
Kwa nadhani wengi tunamfahamu, ila yeye pia atajitambulisha ni nani ili wewe uweze kupata faida. Kwa Watanzania wanataka kufahamu zaidi. Habari yako?
Nzuri tu, habari za kwako?
Salama, shikamoo.
Marahaba.
Sawa sawa. Kwa majina labda kwa faida ya Watanzania.
Kwa majina naitwa mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania, Komando Mashimo. Ni mchungaji kiongozi wa huduma ya Injili ya amani na usalama kwa watu wote.
Sawa sawa. Kwa wale ambao mlikuwa mjamfahamu, tulishawahi kufanya naye interview, unaweza ukapitia video zake ambazo tulishawahi kufanya naye mkurugenzi wetu Bwana Mashimo. Bwana, leo tumekuona kwenye msiba wa ndugu yetu, kaka yetu Kibonde. Labda kwa wewe kwa upande wako ukaribu wa wewe na Kibonde ulikuwaje?
Unajua mimi nafuata kanuni ya Yesu. Alisema kwamba ni heri kuziendea nyumba za matanga kuliko nyumba ya karamu. Umeelewa vizuri? Kibonde sikuwahi kuwasiliana naye kuona naye, lakini nimeatendi kwa kuwa mimi ni Mtanzania, lakini pia sijaatendi kwamba kwa ajili tunamzika Kibonde, sababu naamini aliyekufa sio Kibonde. Umenipata vizuri? Katika nafsi yangu mimi, Mungu wa roho, hata kesho ninavyoenda kuzika hadi kumzika Kibonde. Umeelewa vizuri? Ambao pia nitamani sana pia nikwambie kwamba haraka leo walioitumia haraka ambayo ina tatizo kidogo, sababu kabla hata ya safari zao kusafiri, nafikiri siku sita zilizopita, Jumamosi ile kule, Ijumaa nilifanya maombi kuombea safari kwa ajili ya watu wanaofanya wanaosafiri. Niliona yote yanayotokea na nikaongea pia na baadhi ya vyombo vichache nikivijulisha hali ambayo itatokea, na nikasema sasa kwamba ninaona kuna nini, kuna roho ya mauti inaifuatilia familia ya Clouds Media. Umeelewa vizuri? Na bado nikasema mambo mengi zaidi hapo vile vile, na nikasema kwamba kweli ninaona ajali inatokea. Umeelewa vizuri? Vitu ukiingia akaunti zangu za Instagram utaona hizo clip.
Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye rehema, ninakushukuru kwa ajili Mungu ya msiba ambao Mungu umetokea. Asante kwa ajili Baba ya kumsamehe na kumtakasa mtumishi wako Ruge Mutahaba Jehova. Baba, leo asante kwa ajili ya maono ambayo Mungu umenipa, ambao Bwana ya kwamba umempokea, umemkaribisha katika ufalme wako Mungu mwenye rehema. Bwana Yesu mwenye rehema Jehova, ninaweka safari ambazo Jumamosi ya kesho wataanza kwa Jehova. Tazama Bwana majeshi, mwili utago Dar es Salaam na utastafu Jehova, na kuna watu wanasafiri kwenda Bukoba kwa usafiri wa ardhi na usafiri wa anga. Ninaweka safari zote, ninakabidhi Jehova, ukasimame ukazipiganie, nami ninavunja roho za ajali.
Ati ninaomba kuombea safari, na ukienda chini ya Instagram pale utaona siku. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba tunachohitaji kukufanya kwamba mimi ninamuomba tu nipe tu ujumbe watu wa Clouds FM. So bado katika maono yangu naona kuna watu wawili ambao bado waliosalia ambao pia wanaoandamwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mauti. Na si kila kinachotokea kwamba ni mpango wa Mungu. Vingine tu ni mpango ya chuki za maadui. Ndio maana ninachosadiki mimi kwamba huu msiba mimi niko hapa kwa ajili ya kudhibitisha kwamba maono aliyoniambia Mungu, na mimi nitoa mbio. Na mara nyingi watu wa Clouds Media tunapo unavyowatagi kwenye Instagram, unavyorushia clip za maono yako, si watu kurespond, wanapuuzia, wanadharau. Na maana walifikiri kwamba labda kama angetokea mtu mwingine, labda wahubiri wakubwa kina Gwajima, labda kina Lusekelo, labda kina Mwamposa wangesema hao, au akina Pengo, au akina Mwakatale, labda wangeweza kuwasikiliza. Kwa sababu anazungumza mchungaji Mashimo, mtu ambaye mchungaji bana nyuma la mbele, wana bullshit. Na ndio maana tukiangalia hata swala kifo cha Ruge pia nilitabiri mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 28, na ikongeta vyombo vya habari siku tarehe ngapi? Tarehe 23 nyingine mwezi wa 11. Pia nikatungumzia haya na ikatokea kama jinsi ambavyo fanye nilivyozungumza. Lakini nini tija? Shida ni kwamba naomba tu kwamba Watanzania kwa pamoja, kuna mambo naweza nikasema hapa yakabadili hali ya hewa. Kwa hekima tu na busara inabidi nikae kimya. Yaani kuna mambo hapa nikiyasema lazima yabadili hali ya hewa. Sasa kwa kuwa tu Mungu ametupa hekima pia na maarifa, tunakaa kimya. Ila kusudi la Mungu bado liko pale pale. Usishangae leo wanaenda kustiri mwili. Wakienda baada ya wiki moja wakienda kuangalia wasikute mwili. Kwa mambo mengine yapo, yao ni maono. Maana kuna pia nguvu ambazo zingine za kiza, unajua kuna mapepo. Shetani ana uwezo kuua na kuangamiza. Wachawi wanaweza kufanya swala hilo. Na mtu mbaya akimkusudia mtu kumtendea mambo maovu, bado anaweza kufanikiwa. Lakini nini issue? Issue ya msingi ni Mungu. Kwa hata mimi nataka ni waasa wa Clouds, waheshimu watumishi wa Mungu. Wakipewa ujumbe uzingatie. Na tena niombe kwamba wanatakiwa familia nzima Clouds FM wafanye ibada maalum kwa kutakasa ofisi zao, kazi zao na kutakasa njia wanazozipita, kwa sababu adui bado anawafuata. Hili mimi nimeliona kwenye ulimwengu wa nini? Kwenye ulimwengu wa roho. Ukiangalia hata clip zangu au ukiingia Instagram account yangu utaona zile clip, au ukiingia kwenye YouTube ukiguga tu, umeelewa? Maombi ya kuzuia ajali ya Bukoba utapata zote hizo ambazo zilizokuwepo. Unapoingia Instagram usome tu ujumbe kwanza, angalia imetumwa lini, afu fasha ya matukio ambayo nimesema yametokea lini. Shida wa Tanzania wengi watu wanaobeza, lakini nakwambia ukweli, mimi niko hapa kudhibitisha tu kwamba Mungu wangu alichokisema ni sawa, kwa sababu msiba tunaosimamia kwa leo, umeelewa? Leo si kwamba na kwa ajili ya kuzikwa nani, labda blaza, umeelewa vizuri. Lakini pia alikuwa ni mtu ambaye pia alikuwa ni mtu mwenye upendo na watu, alikuwa ni mcheshi, ni mchangamfu. Na mimi nimeona katika maono pia kwamba kipindi kile ilikuwa ni siku ya Ijumaa kabla kuaga mwili wake. Kwa hiyo niona vitu vingi ndani yake. Umeelewa vizuri? Ni mtu ambaye mwenye neema nzuri, yenye kupendwa, wasifa mzuri, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Na mimi tu nikwambie ukweli, Mungu wetu ni mwaminifu. Watu wa Clouds wamtafute Mungu, wamtafute Mungu, wajikabidhi mbele za Bwana. Bado wana vita, kwa sababu nimeona kama watu wanne wanakufa, maana bado wawili. Tena ndani ya mwaka huu. Wangapi? Bado wawili ndani ya mwaka huu. Sasa nikiitisha maombi ya kuomba bado Clouds hazikurespond. Sababu niliitisha maombi ya mkesha kumwambia nafikiri nakumbuka ya kumwambia Ruge Mutahaba na Rose Muhando. Kuna watu kadhaa walikuja kwa ajili ya Rose Muhando tukaomba, Rose sasa amepona. Endelea vizuri. Sasa kwa upande wa Ruge, hata media yote, hata ile like tu, hata kutuma message kwenye zile baada ya kutuma hata kujibu ni wazito sana. Umeelewa? Sasa kama utafanya kitu gani? Mimi ninachosema kitu lazima kitatokea. Bila shaka waandishi wa habari imekuwa kwangu ni mashahidi. Mara nyingi nimekuwa nikisema vitu vinatokea. Liko hata la kutekwa na nini, nilizungumza kwamba atapata siku fulani. Vitu vyangu vyote nataja kwa tarehe. Nataja tarehe tukio litatokea, nataja mwezi au ninataja inatokea jambo hili kwa muda fulani. Na inatokea. Sasa tusiposimama kuomba, wahusika wote wakajoin kwa pamoja, kwa ile neema ifanyaje? Haiwezi kaonekana.
Kwa ni lazima tusimame, tukubali kwamba kweli Mungu yupo. Lakini pia basi niwatie moyo wanaodhani kwamba amefiwa, kwamba Mungu afanyike faraja kwao. Wanaodhani kwamba amefiwa, wanaodhani. Lakini kwa maono yangu sio hivyo. Kwa hiyo
Kwa maono yako, labda kwa faida ya Watanzania ambao sasa hivi wanakufuatilia kupitia online TV ya Kaskazini, kidogo labda ungewagusia kwa maono yako, labda unahisi kuna kitu gani labda kinaendelea mchungaji?
sio kwamba nahisi, nimeona kwa macho yangu.
Watanzania sasa labda kwa faida.
Kwa mimi tu ni kwamba tu Watanzania waweze kujua kwamba kinachokwenda kuhifadhiwa kesho sio mwili halisi wa nani? Wa Kibonde. Wa Kibonde. Nasema kwa sababu kulingana na maono ya unabii ambao mimi nimeyaona. Lakini zetu kwamba tu Watanzania wote niambie kwamba watumishi wa Mungu wanapokuwa wanasema kitu, mtumishi wa Mungu yeyote asiyetumia mafuta ya upako, maji ya upako, wamwamini sana. Kwa sababu yule anamtafuta Mungu kwa magoti, kwa kufunga na kuomba, tofauti na mitume na manabii wanaotumia mafuta, wanaotumia maji. Hawa wanatumia nguvu ya ziada za kishirikina. Hawa hawana Mungu wa kweli. Ukimwona mchungaji au nabii mwingine wote ambaye ibada zake anaendesha bila maji au mafuta pa kuyauza, huyo ni mtu wa kweli, wamsikilize.
Sawa sawa, ukimwona mchungaji anayefanya maombi yake bila kutumia mafuta ya uzima, huyo ndo mchungaji na mumsikilize. Tukiachana na kifo hichi cha EPHRAIM KIBONDE, tukirudi Clouds, tumeona wamefiwa na Ruge Mutahaba na sasa hivi EPHRAIM KIBONDE. We labda kwa maono yako, labda kama mchungaji, uhisi Clouds ndo inaenda kutitia na kupotea kabisa?
Sio kwamba yaende kutitia na kupotea. Nimetoa wito kwamba wanahitaji wafanye maombi. Sasa ukiwaambia baba maombi hao wanao, na sababu wanakuwa ni watu ambao ni wagumu. So mimi huwa nawataki, kiwa na maono na wataki kwa akaunti zao au nawatumia WhatsApp yale maono, lakini hakuna anayerespond hata mmoja. Unaelewa? Hakuna anayerespond hata mmoja. Kwa hata kiambia kwamba tufanye maombi, watatafuta nani mwenye jina kubwa hapa? Ni nabii gani mwenye watu wengi? Mchungaji gani? Ndio ataenda huko. Kumbe Mungu huinua vinyonge na kufanya navyo kazi. Cha msingi tu wamtafute Mungu kwa namna yao wenyewe wanavyoweza. Kama ikipendeza kwamba mchungaji Mashimo karibu, tuombe pamoja, tutafanya hilo.
Sawa sawa, mchungaji Mashimo anasema kama Clouds watakuwa wako tayari kufanya nayo maombi, yeye yuko tayari. Anyway, tumeona kuna mchungaji South Africa, tumeona baadhi ya picha zake na klipu zikiendelea kusambaa, ameweza kumfufua maiti. Labda kwa mchungaji Mashimo, kwa upande wako tumeona marehemu kama hawa kina EPHRAIM KIBONDE, kina Ruge Mutahaba na wengi wengi. We labda unatuambia nini kwenye hilo? Tunaweza tukapata miujiza kama hiyo kwako?
Kaka, sisi wa Kristo tuna nguvu ya kufufua. Lakini wa South Africa hakufufua maiti. Yule ni tapeli tu. Na ndio maana mwisho wa siku ameconfirm kwamba aliongea uongo. Kwa sababu ile maiti ilikuwa na mdomo wazi. Alafu hizi zilikuwa zinacheza cheza. Yule sio nabii, sio prophet wa Mungu. Wewe ni wasanii. Wasanii kama hawa Tanzania tunao wengi tu hapa, ambao watu wachoma nusu kaputi ya madawa, wanapata zile fahamu zao zile, kisha wanatoa imagination sababu wanaofahamu, wanafanya hayo wanayofanya. Ndio maana yule pale Mungu akamuumbua. Umeelewa vizuri? Swala sisi wa Kristo tumepewa mamlaka ya kufufua wafu, kuponya wenye ukoma, hiyo nguvu tunayo. Sasa hii nguvu ipo kwa watu wanaomtafuta Mungu, si kwa mitume na manabii wanaouza maji ya upako. Kula kuna Mungu. Na huu ni ukweli kabisa. Maana nguvu ya Mungu haiuzwi hata kidogo. Na ninachokuambia mimi ni cha kweli kabisa. Kwa nguvu tunayo. Ndio maana semaje, ningeliweza. Kuna jambo naweza nikalisema hapa. Umeelewa? Nikilisema hapa litaleta tafadhali, yamkini hata kutavuruga hata amani. Kwa Biblia inasema kwamba tuwe na akili kama hua. Kwa muda mwingine tunakaa, tunatulia. Na wakati ukifika basi Mungu atadhibitika.
Sawa sawa, wakati ukifika Mungu atadhibitika. Hayo ndo maneno yetu kutoka kwa
Wasipotubu wakamtafuta Mungu watapukutika kweli.
wasipo.
Wasipotubu na kumtafuta Mungu katika ona kweli, wakamhitaji Mungu katika ofisi zao, watapukutika.
Clouds, mnaambiwa kupitia mchungaji wetu Mashimo hapo kuwa msipomrudia Mungu mtapukutika. Sasa mchungaji, labda uliniambia hapo mwanzo kwamba ulishawahi kutoa lai zako pale ukawa unatuma kwenye WhatsApp kwa kuwaonyesha kwamba pia unahitaji kuwasaidia, lakini walikuwa hawarespond kutokana wanaona labda wewe ni mchungaji mdogo. Labda neno sasa hivi la kuwaambia, kwa sababu wengi wanafuatilia online TV ya Kaskazini, neno moja tu la kuambia kabla hawajaanza kupukutika.
Neno ni kwamba wamtafute Mungu kama watoto wadogo. Kuna watu wanaishi kwa ajili ya nini? Kwa majira haya tulio nayo. Lakini mtu anatakiwa tuishi kwa majira yajayo. Ukiishi kwa majira yajayo, utawekeza nguvu zako katika kumtafuta Mungu kwa bidii. Utamtafuta Mungu kwa bidii. Tunatakiwa tuishi maisha ya toba ya kumpendeza Mungu. Mambo ya ujana, mambo ya uhuni lazima tuache nayo. Tabia mbaya lazima tuziache. Lazima tukengeuke. Habari ya kuchenja wanawake kama mavazi tuache nayo. Wakati ambao kutumia kazi hizo nazo itwe mitego kwa ajili ya watu mbalimbali lazima tuziache. Tuishi kwa ajili ya miaka ijayo, si kwa ajili ya leo. Ukiishi kwa ajili ya leo ndio unaishia hapa hapa leo. Kesho kwa kuiona. Sababu tumepewa kuishi miaka 80 au 60 na ikizidi tumejaliwa, ndivyo andiko hivyo. Kwa hiyo lazima tuishi miaka 100. Ishi miaka 100 lazima uishi kwa jani, uishi kwa ajili ya kesho, sio kwa ajili ya leo. Umeelewa vizuri? Sababu kesho inajisumbukia yenyewe. Ili kesho ijisumbukie yenyewe lazima uitengeneze wewe. Kwa kutengeneza mwenendo wako na uweze maisha yako kuishi katika toba, kumtafuta Kristo. Hapo ndio kweli. Zaidi ya hapo hakuna maisha.
Zaidi ya hapo hakuna maisha. Hayo ndo maneno ya mchungaji Mashimo. Mchungaji, mimi nimeona mchungaji Gwajima pia anafufua watu kwenye maombi yake, kwenye kanisa lake anafufua watu wengi wengi wengi. Wewe kwa upande wako kama mchungaji Mashimo, labda unatuzungumziaje ile, au na wewe tutegemee nini kutoka kwako kuwafufua watu ambao tayari wameshatangulia mbele za haki?
Kusema kwamba Gwajima amefufua watu mimi sijawahi kuona. Mimi nasikia tu. Hello?
Kama unasikia labda sasa kwa upande wako, labda na sisi tutarajie nini kutoka kwako, kwa sababu Gwajima umesikia anafufua, wewe?
Gwajima hajawahi kufufua mfu. Hata siku hii. Gwajima hajawahi kufufua mfu. Kinachofanyika kwamba yeye ni wale watu ambao waliopatikana, waliochukuliwa misukule. Lakini mimi nitakuwa ni muongo mbele za Mungu leo nikishuhudia kwamba Askofu Gwajima amefufua wafu. Siwezi kushuhudia uongo sababu sijaona akifanya hilo. Wasa kushuhudia familia za watu wanasema kwamba kweli mtoto alikuwa amekufa lakini Gwajima akamfufua. Lakini kama tukizungumzia habari ya misukule, kuna baadhi ya misukule kweli yameshafanikiwa kurudisha. Kuna misukule yote ambayo amekufa kwa ajili ya kishirikina, kama huyu bwana ambaye mimi nimesema kama nini, huyu bwana bado yupo. Lakini si kwamba kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kufufua wafu. Haijaitokea.
Sawa sawa, mchungaji Mashimo anasema kwamba Gwajima hajawahi kufufua mfu, sana sana huwa anafufua misukule, na pia yeye anaweka asilimia kubwa sana kwa ndugu yetu leo ambao tuko nyumbani kwao hapa, kuwa hajaenda mbele zake kwa Mwenyezi Mungu, yuko sehemu tu amehifadhiwa, na pia angeruhusiwa mchungaji Mashimo afanye kazi yake, anaweza akamrudisha. Hebu tumsikilize kiundani zaidi siku ya leo. Mimi leo sitaki utoke bila faida kwa mchungaji Mashimo, kwa sababu ndo mchungaji pekee hapa da anayefanya vizuri hivi sasa. Mchungaji Mashimo, tukiachana sasa na habari ya Gwajima, tukirudi upande wako, tunakumbuka nilifanya interview na wewe, uliniambia ulifukuzwa kwenye kanisa lako na ukawa na kanisa lako liko Mbezi kule, na maendeleo mpaka sasa hivi hatujafahamu umeishia wapi, labda tuweze kutufahamisha kidogo.
Mimi husema sasa hivi bwana, baada ya kufanya mkesha kumwombea Wema Sepetu ili ni cost.